Tumekaa hapa, this is our starting position. Tunanyanyua mpira, tunauweka kwenye bega moja as such, and then we stand up. Nyoosha magoti, nyoosha nyonga. Come sit down, change, weka upande wa pili, stand up and sit down. Sawa?
Mambo, it's Dr. Florence Kanozo na hii ni physiotherapy session ya ugonjwa wa multiple sclerosis. Leo mimi na my client tulikuwa tunafanya strength training na technique niliyokuwa naitumia inaitwa PNF technique. Hii ni aina ya mazoezi au aina ya technique inayotumika kwa sababu inaenda kufundisha ubongo namna ya kutumia misuli. Kwa mfano, wewe utaenda gym kufanya squat kwenye Smith machine na kilo 80. Ile mashine inakuwa inakusaidia namna ya kunyanyua ule uzito. Au hata kama ukifanya squat na barbell, pia kwa kuwa barbell ni chuma na chuma kiko solid, then mwili wako unakuwa hauhangaiki sana kutafuta stability ya namna ya kubeba kile chuma. Lakini unapoenda kubeba begi la mchanga au unapoenda kubeba chupa ya maji, then kwa sababu mchanga una move na maji pia yanakuwaga hayako stable, mwili wako lazima utafute a way ya kuweza kuhimili ile mihangaiko. Therefore, unaishia kutengeneza not only strength but also stability. Sasa this is my favorite method kutumia kwenye physiotherapy kwa clients wangu wa autoimmune diseases kwa sababu magonjwa kama multiple sclerosis yanaharibu mishipa ya fahamu iliyopo ndani ya ubongo na uti wa mgongo. Matokeo yake misuli inashindwa kufanya kazi. So the best way ni kufanyisha mazoezi ubongo ili ubongo ujue namna ya kutumia misuli. Na kitu kingine ambacho kinanifanya nipende sana kutumia method hii ni kwamba wale athletes au wanariadha wanaoshindanaga kwenye Paralympics, hizi ndizo methods wanazotumia. Unashangaa mtu ana utindio wa ubongo lakini anaweza kunyanyua chuma kilo 50, kilo 100. How? Kwa sababu anaufundisha ubongo wake namna ya kutumia misuli. And that is the technique that I use, and that is why muda mwingine mnaona Miss Jane ana improve kwa haraka sana because I train her like an athlete.